Kwanza nitoe shukrani kwa tabia za viongozi wa wananchi katika wilaya ya Mbulu. Ukienda katika wilaya yoyote ukakuta katika wilaya hiyo wananchi wakiambiwa wachangie maendeleo yao wanachangia, ina maana viongozi wa wilaya hiyo ni waadilifu. Ukienda katika kata yoyote hapa Tanzania, sizungumzii Kenya, ukienda katika kata yoyote ukakuta wananchi wakiambiwa wachangie kwa ajili ya madarasa na wanachangia, ujue kwenye kata hiyo viongozi wa kata hiyo ni waadilifu. Ikitokea kwenye kata, katika jumla ya viongozi waadilifu waliopo wakatokea wawili au hata mmoja mwizi kweli, atawaharibia.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, kwa fedha hizi za Uviko 19 kuweza kuzileta huku kwenye halmashauri zetu kujenga madarasa haya, kukabiliana na upungufu wa madarasa. Kote tulikopita tumeona jinsi gani madarasa haya yanaenda kupokea wanafunzi wetu katika wilaya ya Mbulu, na ufaulu sasa na kuchaguliwa kumeenda sambamba. Una maana wote waliofaulu wamechaguliwa kuingia sekondari kama Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya TAMISEMI alivyotangaza. Kwa hiyo baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tulivyokwisha kusema na maelekezo ya serikali tunayazingatia sana kwamba mnamo tarehe 15 Disemba madarasa haya yawe yamekamilika. Lakini kwa tunakopita fundi atakwambia aidha tarehe 12 au 13, 14, hamna ambaye atasema atakabidhi tarehe 15, ili tuwe tumetii maelekezo kwamba ifikapo tarehe 15 madarasa haya yawe yamekamilika na kukabidhiwa.
Kwa majina mimi naitwa Abubakari Kuuli, ni mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Awali ya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutuletea jumla ya shilingi milioni 960 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 43 katika shule 16 zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu ambazo zimetawanyika ndani ya kata 14 kati ya kata 17 za halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Katika madarasa hayo 43, madarasa 39 ni kwa ajili ya shule za sekondari kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwezi Januari 2022 na madarasa manne ni kwa ajili ya wanafunzi wa shule shikizi ambao wataingia mwezi Januari 2022 pia. Kwa upande wa fedha, mpaka sasa hivi kwenye ujenzi wa vyumba vyetu vya madarasa tumeshatumia takriban 50% ya fedha hizo ambao ni kama milioni 400, 400, 500 hivi ambazo tayari tumeshazitumia, na madarasa yapo katika hatua ya upauzi na vifaa vyote tayari vipo store, madirisha yanaendelea kutengenezwa, milango inaendelea kutengenezwa. Tunaamini kabisa ifikapo tarehe 15 mwezi huu wa 12 madarasa haya yatakuwa yamekamilika kwa 100% na yatakuwa tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi 2844 ambao wamefaulu kutoka darasa la saba kuingia kidato cha kwanza mwezi Januari. Hata kwa kupata madarasa haya msongamano utakuwa umepungua kwa kiwango kikubwa. Kupitia madarasa haya 39 tulikuwa tumekasimia kufaulisha wanafunzi 3956, lakini waliofaulu ni 2844. Kwa hiyo unaweza ukaona katika wale tuliotarajia wafaulu kuingia kwenye madarasa hayo pia wamepungua kidogo. Kwa hiyo madarasa bado yatakuwa ni mengi kuliko idadi ya wanafunzi tuliotarajia. Kwa hiyo msongamano hautokuwepo katika vyumba vya madarasa.
Kwa maana ya kwamba wameshajenga msingi, maboma, wameezeka, wamepaua, wamepiga plasta. Sasa wanaendelea na hatua za umaliziaji. Shule ambayo imefikia hatua ya juu zaidi iko zaidi ya 90%. Hao wameshafikia hatua, wamepiga na gypsum board, kwa hiyo wanafanya skimming. Tunaamini kabisa ndani ya wiki moja hii watakuwa wamekamilisha. Kwa hiyo kwa wastani utakuta tuna 83% kwa miradi yote, kwa madarasa yote 28.
Lakini kwa upande wa matumizi ya fedha katika milioni 560 sasa tumeshatumia milioni 310,493,564.91. Hii ni sawa na asilimia 55. Hatua za malipo mbalimbali kwa yale ambayo yameshatekelezwa zinaendelea. Kwa hiyo utakuta ujenzi asilimia 83, lakini wastani wa malipo ni asilimia 55. Tumejiongeza kidogo kwenye shule shikizi zote, tukaamua kuweka ofisi katikati, na shule moja ya sekondari pia tumeweka ofisi. Kwa hiyo zaidi ya madarasa 28 tuna ofisi 5 za ziada.